Waje kuleta vitu hapa mpaka wachawi wasalimishe vitu. Nyanyua mikono tena, shangwe hii ifike milango ya kuzimu ya kisesa. Yesu, simama, simama, labda uwe mchawi ukae, lakini kama unaungana na mimi karabashara baba sherebebebebese tena. Yesu, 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 twende pamoja, twende pamoja. Weka utukufu. Kuna ukuta unaanguka, ukuta wa maskini unaanguka, ukuta wa magonjwa unaanguka, ukuta wa mikosi unaanguka, unaanguka, unaanguka kwa jina la Yesu Kristo. Shangilia tu Yesu, fuata huo ufunuo, fuata huo ufunuo. Yesu ameshinda leo. Yesu, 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 Yesu. Rikashara baba, kitu alichoweka nyumbani kwako cha kichawi kikaondoke, cha kichawi kikaondoke kwa ajabu, kwa kelele hizo magonjwa yakaondoke, mikosi ikaondoke, mnyama wa kipepo, majoka ya kipepo. Ibarikiwe, ibarikiwe,
Mtoto wa mwenzio muone kama mtoto wako.
ibarikiwe. Twende juu, juu, juu.
Mtoto wa mwenzio muone kama mtoto wako.
Hebu ruka kikulia, ruka kikulia.
Panga mtoto mbele.
Yes. Nyanyua mkono wako juu. Nyanyua mkono wako juu. Sema Yesu, siku hii ya mwisho niko hapa, nisaidie kupokea kutoka kwako kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, nipe unyenyekevu, nipe unyenyekevu wa kupokea kile ambacho ninaamini unaweza kutenda. Roho Mtakatifu, nitenge na watu wanaopotea, niweke kwenye uzima ulio ndani ya Yesu. Nipe neema ya kutendewa jioni ya leo namna ya ajabu. Asante Yesu, asante Lord, asante Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutakuwa na mambo makubwa kidogo. Sema amen. Sema pango la wanyang'anyi. Tena maneno haya aliyaongea nani? Yesu. Mwambie mwenzako, wewe yamkini unakataa kusikia neno, wachawi wamekufanya uwe pango la kwao, umenyang'anywa upendo wa Mungu ndani ya maisha yako. Mwambie jirani yako, utaishi kwa neno tena. Haleluya. Luka 19, Luka 19 mstari wa 46, akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala, lakini ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba uturehemu jana kwa sababu ya gulio hatukuweza kufanya, na wale ambao tulikuwa tumewaahidi ilikuwa ngumu sana kuweza kufanya, lakini tumeweka ratiba vizuri ambayo itaifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Sasa mambo ya upako yapo hivi, sema amina. Nguvu ya Mungu ili kufikia inahitaji neno, kama ambavyo umeme ili ukufikie unahitaji nyaya. Mwambie mwenzako, sikiliza neno la Mungu. Haitoshi kuwepo tu, sikiliza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Tulichopewa Ni cha ajabu kidogo. Tumepewa jina la Yesu. Tumepewa jina la Yesu kuleta kila kitu ambacho waganga wanafikiri wanaweza kuleta kwenye maisha ya watu. Yesu ni kila kitu. Ninapenda niseme hivi. Tuliongelea kuhusu kuweka wakfu kwamba matatizo hayakufikii mpaka wameweka wakfu kombola fulani ambalo linakuja kukunyang'anya aidha ni afya au heshima au mahusiano fulani. Mtu anaweza akawa kwenye mazingira ambayo anaona tatizo lakini hajui upo ulimwengu usionekana ambao watu wanafanya usiku na mchana vitu ambavyo vinawasababisha watu wanyang'anye baraka zao. Wako watu wengi ambao wanaishi kwa kutegemea kukuibia, kukunyang'anya. Kuna vitu wanavichukua kutoka kwako. Wakifanya hivyo wanafanya kupitia nguvu za giza. So ni vizuri ukajua shetani anatumia dhambi. Dhambi haiwezi kufanya umtegemee Mungu. Na hata ukimtegemea, dhambi inakuzuia kupokea kutoka kwa Mungu. Anayekunyang'anya anakuondolea nafasi ambayo inakupa kuwa na uhalali wa kuwa na kile ulicho nacho. Ni sawa na kusema hivi, mtu anayemnyang'anya mtu simu anakuwa na kisu au bastola, anamtisha. Ile silaha inampa yule anayempokonya kumpokonya yule mwenye mali anayemiliki kirahisi. Ndivyo ambavyo dhambi ni silaha ya adui kuwapokonya watu baraka zao, kwa sababu dhambi ina mashtaka ulimwengu wa roho wa wewe kutosaidika kabisa kwenye eneo lolote. Na hata wanaosema wanawasaidia watu hawafanyi kweli, hasa hao waganga na wachawi hawafanyi kweli, ni waongo. Yesu ndiyo kweli pekee ambaye kimsingi peke yake ndiye anaweza kusaidia. Sasa unisikilize ninachokisema. Watu wanajiuliza kwa nini tunafanya injili. Injili lengo lake ni moja tu, kwamba mwanadamu alitoka kwa Mungu na msaada wake haupo kwenye elimu, haupo kwenye jamii, haupo kwenye mtaji alio nao. Msaada wako upo kwa Mungu. Unisikilize ninachosema. Mimi nilikuwa nimesoma chuo kikuu cha Dodoma. Kulikuwa na profesa anafundisha madhara ya pombe, lakini ana degree nyingi, lakini yeye mwenyewe anakunywa pombe mpaka akaungua mapafu, lakini anawaambia watu wasinywe pombe, lakini elimu yake haikumsaidia yeye kuepuka kiu ya pombe, kwa sababu pombe sio kinywaji. Pombe ni nguvu ambayo inamfanya mtu awe addicted. Anakuwa anakunywa pombe, hata akitaka aache hawezi kuacha. Bwana Yesu asifiwe. So Yesu aliwekwa wakfu kwa ajili ya vitu vilivyokushinda, ambavyo kimsingi tunajua kabisa jamii hii imeshindwa. Kuna watu naona ni ndugu zetu wamenyang'anywa akili zao, wamenyang'anywa akili mpaka wamekuwa vichaa. Wengine ni ndugu zetu wamenyang'anywa hali ya kawaida, wanaanguka ovyo kama wenye vifafa. Wengine ni ndugu zetu wamenyang'anywa Utu kwenye ndoa, ananyang'anywa ndoa yake kwa kupewa kiu na wachawi, anaenda uchepuka huko. Kwa nini? Kwa sababu amepewa silaha ya shetani, silaha inayompa kiu. Dhambi inasukuma kiu fulani ambayo itakufanya upokonywe. Unisikilize ninachokisema. Unapoishi huna nguvu ya wewe mwenyewe. Ndiyo maana kila mtu anayeishi aidha ana roho ya Mungu au ana roho za giza. Hakuna mtu anayeishi yeye kama yeye. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Sema haleluya. So ukiyaona maandiko yanasema pango la wanyang'anyi, kuna watu wamenyang'anywa kabisa, hawezi hata kukaa mkutanoni hapa. Kama unaona wengine walikuwa wanaimba pamoja na mwimbaji, lakini hawawezi kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Kwa nini? Wamenyang'anywa asili ya Mungu, wana asili ya shetani. Hawawezi. Wapo tayari kukaa sehemu yenye ajali wakakusanyika, sio sehemu ambayo Mungu anawapa baraka. Wapo tayari kukaa sehemu yenye mazingaombwe, wataangalia hivyo vitu, lakini sio sehemu yenye uwepo wa Mungu, maana ndani yao haishi Mungu. Hata kama wanafurahia vitu vya Mungu, hawawezi kuwepo kwenye nguvu za Mungu. Mungu akupe neema, uondoe uadui kupitia damu ya Yesu, ukawe rafiki wa Mungu jioni ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Maana wewe sio shetani wala wewe sio mchawi. Waachie wachawi kukimbia Injili. Wewe ni mtu wa Mungu, na ni hivi ninavyoongea, damu ya Yesu itakutakasa, utaenda mbinguni kwa jina la Yesu. Hautakuwa kuni za jehanamu. Pokea neema ya kumpenda Mungu. Wanadamu wanapotea. This world is dying. This world is dying. Ulimwengu unakufa. Wakati ananiita nilikuwa na elimu nyingi. Hata sasa hivi nina degree 2. Nimesoma, sio kwamba sijasoma. Watu wakimwona mchungaji wanajua hana kazi ya kufanya. Lakini nisikilize, aliniita kwa sauti ya wazi. Sikuitwa na askofu wala sikuitwa na padi wangu. Mimi nilikuwa huko, nilikuwa Mkristo mzuri, lakini sikutaka kumtumikia Mungu. Nikiwa hivi hivi kijana, aliniambia nimekutia mafuta, nimekuweka wakfu kwa ajili ya mambo magumu, difficult issues, anointing kwa ajili ya mambo magumu. Na ndio maana hata usipoamini utaona Mungu akifanya, kwa sababu nguvu niliyopewa ni ya kibabe. Haiwezi kusubiria imani yako, inafanya kazi kama Mungu alivyoagiza. Bwana atafanya jioni ya leo alichoahidi kwa jina la Yesu Kristo. Nasema atafanya jioni ya leo alichoahidi kwa jina la Yesu. Sema amen. Kwa kuna watu wameweka wakfu, ukizaliwa tu wanaanza kufuatilia maisha yako. Ndio maana leo kuna historia uko nayo hukuipenda. Kuna mambo yamekutokea unajiuliza yametoka wapi? Kumbe kuna watu waliweka wakfu kuharibu maisha yako, kunyang'anya heshima yako, kunyang'anya elimu yako. Kuna watu walipanga kusoma waende mbali, lakini nguvu za giza zimeharibu maisha yao, wamekatisha ndoto zao. Kuna watu wamekuwa wanaendesha baiskeli, kumbe wamenyang'anya maisha ya kuwa na magari, wanafikiri ni maisha yao. Ngoja nikwambie, ukiona chini ni maisha feki. Hakuna mwanadamu ambaye Mungu alimuumba mkia. Alisema utakuwa juu tu, utakuwa kichwa. Hiyo ni ahadi ya Mungu juu ya maisha yako. Tunapotangaza Injili, Injili sio habari ya mtaa wala wazengo. Injili ni habari ya Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Injili ni habari kubwa kuliko habari yoyote ile kwenye nchi. Injili ni habari ya Mungu ambaye hana mwanzo wala mwisho. Hakuna anayemsimamia kuishi. Alikuwepo, ameumba kila kitu, hajaumbwa na yoyote. Hii ni habari ya Mungu aliyesema utakufa na unakufa, na akisema unafufuka unafufuka. Alipomwambia Lazaro unafufuka, akafufuka. Hata kama alikufa imepita siku 4. Pokea neema ya kuwa na imani. Mungu atasema na maisha yako na utaona anachokisema kinatokea. Haijalishi umekaa kwenye tatizo muda mrefu, Bwana atafanya njia pasipo na njia. Atafanya kitu ambacho hujawahi kukiona.
Mungu ni Mungu wa maajabu yasiyo na hesabu. Anaenda kufanya ajabu ili ujue ya kwamba si mwanadamu anayetenda ila bali yeye aliye juu. Sema haleluya. Mwambie mwenzako umenyang'anywa nini? Wengine wananyang'anywa imani. Sema amen. Mganga wa kienyeji hakuna anayempinga, lakini watu wenye upako tunapingwa. Maana wachawi na waganga hawafanyi miujiza, wanafanya mazingaombwe. Sisi ndio tunafanya miujiza. Kwa nini? Miujiza ina Yesu tu. Yesu ndio njia ya kutenda maajabu. Maajabu mengine ni vini macho. Na ninasema hivi kwa heshima ya Yesu Kristo, kama kuna mchawi yoyote alikuwa anahudhuria uwanja huu, asipompa Yesu maisha, haitapita wiki 3 watakuwa wamemsahau hospitalini. Umenielewa ninachosema? Lazima wachawi watubu. Hizi ni nyakati za Yesu, sio zao. Huu ni wakati wa ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu umekuja kwenu. Tubuni na kuielekea Injili, hata kama mliamini mababu zenu. Sasa yuko babu mmoja tu anaitwa mzee wa siku. Huyo Mungu wa kweli na wa pekee, ndio saa yake imefika. Aliyekuumba kuliko tumbo la mama yako, alikuumba kwa namna ya ajabu. Acha kuwapa mashetani utukufu, acha kuwapa mizimu utukufu. Huu ni wakati wa Mungu juu ya miungu, aliyekuwa miungu juu ya miungu, aliye juu ya miungu yote, abudiwa kwa jina la Yesu Kristo. Saa imefika ya wivu wa Bwana kutembea, na utaona miujiza ya ajabu. Mungu atatenda kitu ambacho hukutegemea. Lazima anayekutesa akamatwe, aliyekunyang'anya atakurudishia kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwepo mtu mmoja, maandiko inasema katika Ufunuo 6, alikuwa ni mtu ila ni Mungu, ni mtu ila ni Mungu. Yeye ndiye aliyestahili, kwa sababu kila mwanadamu baada ya dhambi kutokea duniani alipokonywa kila kitu. Ndio maana unaona hospitalini hapo unaweza kuona mtu analinga sana, lakini hajatembelea Seketule Bugando kuona watu wanavyoteseka. Wengine wanatamani wawe na muda kama huu wa kusikia Injili. Mtu alipokonywa hata masikio, wewe unanisikia hivi, hautaki hata kumfuata Yesu. Kuna watu hawasikii kabisa, walipitiwa na uchawi wakawa viziwi, wakanyang'anywa masikio. Kuna watu hawaoni hata wapenzi wao, ni vipofu. Ndio maana tumekuja kwa ajili yao ili wapate kuponywa na Mungu atende kitu ambacho mwanadamu hakuweza kuwatendea, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu sema amina. Hebu sema amina. Hebu sema amina. Leo ni siku ya vita. Hii sio dini, hii ni vita. Yesu hakuleta dini. Mathayo 10:34 anasema sikuja kuleta amani, nilikuja kuleta vita, upanga. Huu unaoongea ni upanga. Neno la Mungu ni upanga, lazima likamkata aliyekunyang'anya. Haijalishi yuko shimoni, makaburini, njia panda, mahali popote alipo, lazima akamatwe na arudishe alichokuibia kwa jina la Yesu Kristo. Hebu sema haleluya. Sema haleluya. Kama unamfahamu mbabe mtaani, basi Yesu ni mbabe zaidi. Kama unamfahamu mbabe kwenye ukoo, Yesu ni mbabe zaidi. Kama unamfahamu yeyote anapiga show za kibabe, Yesu ndio ataipiga show ya kibabe leo. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Watu wamepokonywa ndoa, watoto wanakaa hawana namna hata mwelekeo wa kusoma, lianaume limekimbia kisiwani. Wewe unafikiri ni maisha ya kawaida? Usimchukie mwanaume, chukia wachawi walioweka kitu ndani ya mwanaume, walioiba upendo huyo mwanaume. Hao ndio kushughulika nao, kwa maana kupigana kwetu sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na nguvu za giza zilizopo ulimwengu leo. Na leo zitaona nguvu ya nuru iliyo ndani ya Yesu Kristo, maana hiyo nuru yang'aa gizani, wala giza halitaweza kwa jina la Yesu. Giza la wachawi halitaweza jioni leo. Giza la wachawi, saa imefika ya ukombozi na utukufu. Saa imefika ya wewe kuondoka na kuangaza. Saa imefika ya wewe kuondoka na kuwa Huru kibiashara, kuwa huru kimahusiano, kuwa huru kiafya. Saa imefika katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni habari njema, sio maneno tu, maana neno lake li hai tena lina nguvu ya kukutoa mahali popote ambapo wamekuiba, ambapo wamekupokonya. Kuna watu hawana amani, wamepokonywa mpaka ndoto nzuri. Unaishi tu kwenye mandoto ya ajabu, mandoto ya kufa kufa. Unaona majeneza, wakati wengine tunaona malaika. Wengine tukilala tunatoka na upako, hatutoki na magonjwa. Wewe ukiamka umepoza, hata ukienda bafuni unanyang'anywa uhuru. Wangapi wamepata kupoza wakiwa wanaoga au wanajisaidia? Yaani mchawi mpumbavu, hata unapojisaidia yuko tayari kuloga. Kabla hujamaliza haja ameweka kitu chake, unatoka ukiwa mwingine. Pokea neema mahali popote walipofanya kitu kinyume na baraka yako wakarejeshe, maana Yesu alikuja ili uwe na uzima. Leo utakuwa nao tele kwa jina la Yesu. Kama wamekunyang'anya, sema amina. Maisha yako ni toa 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 toa, unatoa fedha lakini haziendelei. Mimi nimekuletea msalaba wenye alama ya ongeza. Msalaba wa Yesu ni nguvu za Mungu, utakuongezea heshima, utakuongezea mtaji, utakuongezea afya. Msalaba wa Yesu unaenda kuongeza kitu kwenye maisha yako. Msalaba wa Yesu unaenda kuongeza kitu kwenye maisha yako. Msalaba wa Yesu unaenda kuongeza kitu kwenye maisha yako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Rikabashata. Nasikia nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia watu wanapenda mashetani. Mama mmoja hakuoga wiki nzima. Mganga amemwambia usipooga wiki nzima mwanaume atarudi. Akaja na shangaa na harufu ya ajabu. Vipi? Mtumishi wa Mungu nabii, nimeambiwa nisioge wiki nzima, lakini mume bado hajarudi. Kaambia mnadanganywa. Nenda kaoge afu mpigie simu. Mimi nimekuamuru arudi. Alipompigia simu baada ya kuoga, mwanaume akarudi na anasali sasa hivi. Maana ni Yesu pekee ndiye njia ya kutoka kwenye matatizo. Njia za kutoka mauti ya ndoa zina Mungu peke yake kwa jina la Yesu Kristo. Nasema zina Mungu peke yake kwa jina lipitalo majina yote. Hebu sema amina, sema haleluya. Nyanyua mkono wako juu. Leo utamwona Yesu akirudisha eneo ambalo hukuweza kufanya, hukuweza kusaidika. Kuna eneo umepokonywa. Kuna eneo umepokonywa. Fumba macho, sema Yesu, sitaki nionane na mtu leo, nataka nionane na wewe. Gusa maisha yangu tena, gusa maisha yangu. Maanisha tena, tena maanisha tena, maanisha ama location please. Tena gusa maisha yangu, tena gusa maisha yangu, tena gusa maisha yangu, tena gusa maisha yangu kwa jina la Yesu. Nisikilize, ukiomba utapewa. Wangapi wanaamini? Very simple. Unajua hata kuna wachungaji waamini miujiza, lakini Biblia inaonyesha Yesu tunayemhubiri hata kuzaliwa kwake kulikuwa kwa muujiza. Shusha mkono juu. Hata kufa kwake. Sema amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema Yesu nisaidie. Hakukuwepo mtu yeyote wa kumsaidia mwanadamu ila Yesu peke yake. Kwa nini? Kwa sababu mara ya kwanza Agano la Kale, ukiona Biblia ina Agano Jipya na la Kale. Agano la Kale walijaribu kutumia damu za wanyama. Jana nilikwambia damu imewekwa wafu kama wanataka roho fulani. Roho zote zinafanana na roho wa Mungu. Roho hata za mashetani zina tabia ile ile, zinamwiga Mungu, zinapenda damu. Kama Mungu ambavyo alihusiana na watu wake. Alimwambia Ibrahimu chinja, alimwambia Musa chinja, alimwambia Elia chinja.
Kwa nini damu inahitajika ulimwengu wa roho? Na leo hii unapoona tunatamka damu ya Yesu, ni kwa sababu tunataka kile ambacho tunakihitaji kwenye maisha yako kije pasipo kuzuiwa. Hakuna mahali ambapo damu ya Yesu inafika uponyaji au baraka ikazuiwa. Damu ya Yesu ikikufikia, lazima hitaji lako liweze kupatikana likatokea vizuri kwa jina la Yesu. Lazima matokeo mazuri yaje kwenye maisha yako. Ndio maana injili inaitwa habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu Mungu anafanya, ila anafanya kupitia mazingira halali. Lazima uwe tayari kuipokea damu ya Yesu. Mtu aliponyang'anywa utawala, kwa sababu mtu akumbwa kama mnyama, hata malaika hawajafanana Mungu. Wako malaika wanahusika na anga. Kama hivi kiangazi kimeanza, malaika anastopisha mvua. Wako malaika wanahusika na moto, mioto yote unaiona duniani na moto usionekana hata wa jehanamu. Yuko malaika anahusika na nguvu, anaitwa Mikaeli, wengi wamemsikia, malaika wa vita. Yuko malaika anahusika na habari, anayetembea na manabii, anaitwa Gabrieli, aliyempa salamu ya baraka Mariamu aliyemzaa Yesu. Malaika wana vitengo fulani, lakini mwanadamu ndio mtu pekee aliyeumbwa na vitengo vyote. Maana mwanadamu ndio project ya Mungu ambayo ilikuwa imekamilika katika mfano wa Mungu. Kwa nini mapepo hayapendi uwe karibu na Mungu? Kwa sababu wewe hauna mfano wa mashetani. Hata Makata Maimuna, hata Kishimba, hata wakina Abaddon, hata wakina Lucifer hawana mfano wako. Wanajua uliumbwa kwa mfano wa Mungu. Ndio maana wanakuwekea ubishi, wanataka umdharau Mungu ambaye ndio origin ya maisha yako, ambaye ndio chanzo cha maisha yako, ambaye ndiye anafanana na wewe. Ukimwona Mungu anapua kama mwanadamu, ana macho kama mwanadamu. Alisema na tuumbe mtu kwa mfano wetu, wakatawale, sio wakatawaliwe. Unapopokonywa uokovu, unapopokonywa maisha matakatifu, unaanza kutawaliwa na vitu vingine. Ndio maana watu wanafikiri kuokoka ni dini mpya. Kuokoka sio dini mpya. Kuokoka ni kurudi kwenye utawala. Maana dhambi inapokutawala, dhambi ni silaha ya shetani kupokonya baraka zako. Dhambi ni nguvu ya shetani kupokonya haki yako, kupokonya afya yako, kupokonya heshima yako. Chochote kizuri ulichoumbiwa cha baraka kinapokonywa kwa sababu ya maisha ya dhambi. Ndio maana ukitaka kuwashinda hata washirikina, ishi maisha matakatifu. Ndio maana Yesu hata walipomwona mapepo walisema mwana wa Mungu aliyetoka juu, mtakatifu wa Mungu. Na Biblia inasema hivi katika Zaburi 16:3, watakatifu waliopo duniani hao ndio waliopona na hao ndio Mungu anapendezwa nao. Ni muhimu sana ukarudi kwenye utakatifu. Hebu sema amina, sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Utakatifu sio Anglikani, wala utakatifu sio Uislamu, wala utakatifu sio Njeni, wala utakatifu sio Mwamposa, wala utakatifu sio Kakobe, wala utakatifu sio Papa Francis. Utakatifu ni maisha yanayozaliwa kupitia neno la Mungu. Utakatifu ni kuzaliwa mara ya pili, ni kuzaliwa kwenye asili ya Mungu, ni kufanyika kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Unakuwa katika hali ya kushinda kitu ambacho kilikushinda, unakuwa katika hali ya kuweza kitu ambacho kilikuweza, unakuwa kwenye utukufu baada ya kuwa kwenye aibu ya dhambi. Pokea mabadiliko jioni leo. Bwana akakupa mabadiliko ambayo yatakufanya urudi kwenye utawala wa jina la Yesu Kristo. Hebu sema utawala. Sema amen. Sasa ngoja nikufungue kidogo. Mchungaji akiwa anahubiri hafanyi miujiza, anafanya dhambi. Kwa sababu miujiza ni nguvu ya Mungu kurudisha kitu ndani ya maisha ya mtu kilichoibiwa. Kama ni afya umeibiwa, itarudi. Umenielewa ninachosema? Kama ni uchumi mkubwa umeibiwa, utarudi. Kama ni mahusiano yatarudi. Umenielewa ninachosema? Ndio maana injili haipo katika maneno tu, bali matendo makuu ya Mungu. Jiandae kupokea matendo makuu ya Mungu. Sema amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Unajua kuna binti mmoja tulimwombea, alitapika konokono. Nikamuuliza kwa nini umetapika konokono? Akasema Baada ya utapika hiyo konokono, hamu ya kuwa na mganga wa kienyeji ikaisha. Kuna mganga alienda utibiwa, kumbe yule mganga alimnyang'anya upendo, asipende wanaume wengine katika hali ya kawaida, awe anamkumbuka yeye. Alimwekea konokono katikati ya ibada, watu walifikiri tumemlisha, akatapika vitu vya kijani. Baadaye ikaja konokono kabisa, konokono mzima alikuwa ndani ya mtu. Sikwambii, kama unafuatilia YouTube channel yetu, you can look that. Unaweza ukaangalia konokono kabisa alitoka ndani ya binti. Binti mzuri wanawaita sijui pisikali, sijui wale masista du, lakini sister du unatembea na konokono. Maana umenyang'anywa, umenyang'anywa maisha yako. Huwezi ukampenda unayempenda, unampenda aliyekuloga. Leo hii kama unampenda aliyekuloga itageuka kwa jina la Yesu. Hakuna mauzauza tena kwa jina la Yesu Kristo. Utampenda aliyekupenda kweli, sio aliyekuloga. Hebu mgeukie mwenzako mwambie unamfahamu unayempenda? Labda amekuloga. Na we labda unachula huko konokono. Sema amen. Watu wanatumia nguvu za giza hata kuteka mapenzi ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu una siri, usione tu. Pasipo Mungu hauwezi. Maandiko yanasema katika Yohana 15:5, pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya lolote. Yesu alisema hivyo. Ndio maana kunyenyekea ni kupokea Injili. Yesu hawahubirii wote. Kwa mfano hapa mnanisikia wengi, lakini watakaopokea ni wale wanaonyenyekea kwamba Yesu tunahitaji msaada huo. Sio kila mtu anayesikia ndiye anayepokea. Lakini Biblia inasema hivi, Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu. Sio ni wahubiri wa Tanzania au wa Kenya, wanyenyekevu. Mungu amuhubiri kila mtu, anamuhubiri mnyenyekevu wa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako, una moyo wa nyama au wa jiwe? Unamdharau Mungu au Mungu ana heshima kwako? Sema amen. Sio kosa kuzaliwa na dhambi, sio kosa. Ndio maana hata mtoto mdogo ananyima andazi, maana alinyang'anywa. Mtoto alinyang'anywa, alinyang'anywa utu wa Mungu, ananyima andazi. Mtoto anaweza akajifunza kugombana. Kwa nini? Kuna asili ya dhambi. Sio kosa kuzaliwa na dhambi, ila ni kosa kufa na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako, kila mtu alizaliwa na dhambi. Sema amen. Ila ni kosa huyo mtu kufa na dhambi. Maana Mungu amekuja, ndio maana amemtuma Mwasambamba hapa. Umenielewa ninachosema? Amemtuma Njeni akwambie acha dhambi. Na uwezo wa kuacha dhambi unatokana na Mungu, sio wewe. Hapana mtu anayeweza kujiokoa, ila Mungu ana uwezo wa kukuokoa. Hebu sema amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Unanisikia vizuri? Unanisikia vizuri? Kwa utaona ya kwamba kuna vitu vingi ambavyo watu wamenyang'anywa. Watu wamenyang'anywa mpaka nafasi za kazi. Vyeti vinalogwa. Unauza hapo tu duka lipo, unanyang'anywa mpaka wateja. Kumbe hujui wachawi wanaweza wakanyang'anya chochote. Kuna mtu ambaye alikuwa anauza matofali, lakini anashangaa watu wanamletea magari ya garage. Kumbe wachawi wamenyang'anya kibao na muonekano, wanaonyesha ile ni garage, kumbe ni kiwanda cha matofali. Alikuwa hauzi matofali. Unaweza ukanyang'anywa mpaka muonekano, unakuwa wa kike unaonekana dume jike. Kwa nini? Wana uwezo wa kufanya chochote. Lakini leo kupitia neema ya damu ya Yesu hautakuwa tena katika watu walionyang'anywa. Na kama kuna kitu umenyang'anywa utarejeshewa kwa jina la Yesu Kristo la hai. Hebu sema amen. Sema haleluya. Tumbo la uzazi, tumbo la uzazi, tumbo la uzazi, tumbo la uzazi, kamata moto, kamata moto, wasaidie kule. Walete mbele. Nyanyua mikono yako juu. Marapasakata. Yesu. Yesu, mlete mbele, mlete mbele, wapeleke mbele juu. Mshike vizuri, mshike vizuri. Asiumie, mshike vizuri. Rika pakata pakata. Upako umeshuka sasa. Weka imani, weka imani.
Funguka. Alikuwa amelogo huyo, nyota imechukuliwa. Leo wataachia miguu, wataachia kila kitu. Weka mic, weka mic. Nimsikie. Anasema nini? Kimbia. Nyanyua mikono yako juu. Usishangae. Yaani wachawi wanaweza wakakuloga mpaka kwenye mkutano unashangaa, baadaye upokea baraka yako. Huu sio wakati wa kushangaa. Yes, nyanyua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, neema inashuka sasa. Neema inashuka sasa. Kila mahali, kila mahali. Neema inashuka kwa jina la Yesu Kristo. Toa! Toa, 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 toa. Toa kwa jina la Yesu Kristo. Toa haraka haraka. Toa! Toa kwa jina la Yesu Kristo. Utatapika vyote vya kichawi. Vyote. Mnyanyue, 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 mnyanyue. Shika vizuri binti yangu. Peleka mbele. Kijana wa kiume huyu. Weka mic, weka mic. Nguvu za Mungu Kisesa. Nguvu za Mungu Kisesa. Weka mic, weka mic. Msaidie na yule kule. Nyanyua mkono wako juu. Binti, nyanyua mkono wako juu. Huyu amefungwa. Rafiki, mnyanyue, mnyanyue. Mwambie avute hewa, avute hewa. Pako huo. Unaona anaogopa. Kimbia, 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 kimbia. Wewe ni nani? Who are you? Who are you? Who are you? Who are you? Wewe ni nani? Nyanyua mikono yako juu. Nataka uwe serious. Baraka yako inarudi. Mafanikio yako yanarudi. Uzao wako, hata kama ulizaa watoto wanafuatiliwa na uchawi, tunapiga hiyo nguvu iliyo kwenye tumbo. Agano, agano lililo kwenye tumbo lako, agano lililo kwenye tumbo lako. Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Unatembelewa, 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 unafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Waliokufunga, nasema waliokufunga, sema amen. Sema amina. Sema amina. Hawatakufunga tena. Nasema hawatakufunga tena. Ninapita kwa imani. Roho wa Mungu amesema pita, nitapita kwao. Niangalie napita mstari huu wa kwanza. Utasikia nguvu ya Mungu inakugusa. Sitaki nikuguse mimi, useme ni mtumishi amenigusa. Roho wa Mungu atakugusa. Atagusa eneo lolote ambalo haliko sawa. Alama uliwaibiwa nywele, ukaibiwa nguo za ndani. Hata kama ulipokonywa mume kichawi, Mungu anaenda kugusa, Mungu anaenda kugusa. Msaidie yule. Anafunguka. Weka mic, kimbia, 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 kimbia. Hapo hapo, mwache, mwache, mwache. Wewe ni nani ndani yake? Wewe ni nani? Who are you ndani yake? Kwa jina la Yesu Kristo, wewe ni nani? Yes, damu ya Yesu imewekwa wakfu kumfungua. Damu ya Yesu imewekwa, toa hicho. Toa hicho. Toa ndani yake. Asante Dani, usizubae. Please mchangamke. Uwe unaangalia huku na huku. Changamka. Huyo anafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Upako upo kila mahali. Kila mahali. Mmoja akae na yule pale anayetapika. Mungu anafanya operation hapo. Nyanyua mikono yako juu. Pako nashuka kila sehemu. Pako nashuka kila sehemu. Pako nashuka kila sehemu. Hata kama unijui mimi, utamjua Yesu. Utamjua Yesu anayekuonea huruma. Utamjua Yesu anayekufungua. Msaidie huyo, msaidie, mnyanyue, mnyanyue. Mnyanyue huyo. Peleke mbele sasa. Anafunguka. Kwa jina la Yesu Kristo, nyanyua mikono yako juu. Alama huko kwenye biashara kule, unamwamini Yesu, yeye kutembelea. Yesu anakugusa kwa jina la Yesu Kristo. Nasema Yesu anakugusa kwa jina la Yesu Kristo. Nasema Yesu anakugusa kwa jina la Yesu Kristo. Nasema Yesu anakugusa mahali. Wherever you are, wherever you are, mahali popote ulipo, una nyota imeibiwa, una tumbo limeibiwa, katika jina la Yesu Kristo. Nakamata mwizi, nakamata mwizi aliyekuibia baraka zako. Nakamata hilo jini, nakamata huo mzimu kwa jina la Yesu Kristo. Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu, usiogope. Yesu hata kuvuka ukiamini. Yesu hata kupita ukiamini. Yesu hata kuvuka ukiamini. Yesu hata kupita ukiamini. Nyanyua mikono yako juu. Unapokea baraka yako. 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 Sema kwa jina la Yesu Kristo. Msaidie huyu mama na imani. Mnyanyulie hapa. Mwambie avute hewa. Pako na kuja. Pako na kuja. Pako na kuja. The mighty name of Jesus Christ. Kuna mtu hapa. Naona kichwa. Nyanyua mikono yenu juu. Naona kichwa. Naona kichwa. Kama kaburi. Kama kaburi, amelazwa kwenye kaburi. Kuna mtu yuko maeneo haya, ndugu yake alifariki kiajabu ajabu. Naye ameungamanishwa na hilo agano. Kaburi. Okay? Nyanyua mikono yako juu. Kuna roho ya mauti imejificha. Unajua kabla mtu hajafa, roho ya mauti inadhilika. Kabla mtu hajafa. Nyanyua tu mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu, muamini Yesu. Nyanyua mikono yako juu, muamini Yesu. Muamini Yesu, muamini Yesu. Muamini Yesu, muamini Yesu. Kuna wanawake umeona ameshatembelewa. Mnyanyue, mnyanyue. Mike iko hapa.
Mimi.
Ehe. Roho wa Mungu hawezi kusema uongo. Yes.
Yes, aliyekuwa anamuunganisha na mauti amedakwa. Na wewe nyanyua mikono juu kwa imani. Usizubae. Usizubae. Nyanyua mkono wako juu. Nyanyua mkono wako juu. Sema amen. Upande huu wako watu wanaoamini. Funguliwa huyo. Huyo anafunguliwa. Nyanyua tu mikono yako juu. Analiachia kwa jina la Yesu Kristo. Analiachia kwa jina la Yesu Kristo. Analiachia kwa jina la Yesu Kristo. Analiachia. Lazima yeyote. Nyanyua mkono wako juu upande huu. Yoyote aliyeshika tumbo lako, yoyote aliyeshika tumbo lako, analiachia kwa jina la Yesu Kristo. Analiachia. Hapa natembea na jeshi la mbinguni. Jeshi lisiloonekana kwa jina la Yesu Kristo. Mungu yuko kazini, hata kuachia tatizo leo, hata kuachia tatizo leo. Upako unapita kwa namna ya ajabu, upako unapita kwa namna ya ajabu, upako unapita kwa namna ya ajabu. Mungu kazini. Mungu wa msalaba kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa msalaba kwa jina la Yesu Kristo. Nyanyua mkono wako juu kama umebarikiwa tatizo. Yes, nyanyua. Nyanyua mkono, weka sehemu unayoumwa. Ninaamuru asiyeweza kutembea, naingiza uhai wa Yesu kwenye mifupa yako. Tembea na uwe mzima kwa jina la Yesu. Kila mlemavu aliyefungwa asitembee. Miguu inayowaka moto, miguu iliyopoza, miguu iliyokufa ganzi, ponyeka, ponyeka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Oh, weka makofi. Magongo yale tayari imetokea, tayari imetokea, tayari, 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 tayari.
Nabii wa Mungu, ushuhuda mkubwa mahali hapa. Nabii wa Mungu, ushuhuda mkubwa mahali hapa juu ya kaka huyu, ameweza kutembea, ameweza kutembea.
Maajabu, maajabu! Huyo ni Yesu, huyo ni Yesu, anatembea. Angalia, kila mmoja anatembea, anatembea, mwenye magongo anatembea. Huyo ni Yesu aliye hai, huyo ni Yesu aliye hai, huyo ni Yesu aliye hai. Haleluya! Huyo ni Yesu aliye hai, huyo ni Yesu aliye hai, huyo ni Yesu aliye hai. Anakugusa na wewe, anakugusa na wewe, anakugusa na wewe, anatembea kwa uwezo wa jina la Yesu, kwa uwezo wa jina la Yesu, kwa uwezo wa jina la Yesu. It's happening, it's happening. Hey! Shangilia Yesu. Nilikwambia Bwana Yesu asifiwe. Mwambie nisogelee huko. Twende taratibu tu. Unaona? Jesus. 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 Nishike mkono. Baba, ninakushukuru. Naachilia ukamilifu. Mfupa unga kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Uzima wa Yesu Kristo. Kuna mtu amewahi kabidhiwa sanda kwa mganga. Ni nani? Ulipewa sanda kwamba katika masharti ambayo alikupa alikwambia hivi hivi hivi, lakini naiona sanda inapiga kelele. Sanda mnazifahamu? Kama ulitupa au uko nayo, please simama haraka sana. Sanda ni kama waganga walikuja walifanya vitu wakakuaganisha na hii sanda. Usiogope. Usiogope. Sogeze mbele, sogeze mbele. Ribada sorovu.
Nabii, mimi ndio na hicho kitambaa. Kitambaa hicho cheupe cha sanda.
Uli
Nilipewa na mganga.
eleza tu, usiogope, ni Yesu anataka kufungua.
Hicho kitambaa nilipewa kitambaa hicho nikaambiwa nasumbuliwa na mizimu.
Sogea. Mama yako anaitwa Mary, sogea. Akakwambieje hiyo sanda itafanyeje?
Aliniambia niwe nakitumia na lalia.
Umeona? Weka makofi. Kiko wapi?
Kipo nyumbani.
Umeona? Umeona? Kiko? Usiogope. Utakileta, ila sasa hivi nakuombea utafunguliwa.
Amina.
Unajua kwa nini ulikuwa unaniogopa ninapopita? Ni kwa sababu una kitu kizuri, ila ndani kuna adui yako. Ndani kuna adui.
Nisaidie nabii.
In the mighty name of Jesus Christ. Asante Yesu. Sogea, sogea. Wewe mwache huyu, nimesema kawaangalie wote ambao wana vitu vile vya madawa. Huo unafanya kazi inaeleweka.
Ona anako kwenda. Ikadavosa malushi. Roho Mtakatifu, ngoja nimalize kesi ya huyu. Come out. It's me. It's me. Ni mimi nakwambia uondoke. Hiyo sanda ninaipunguza mpaka naiteketeza isiwepo tena. Nasema isiwepo tena.
Mtu wa Mungu nabii, kuna muujiza mkubwa sana mahali hapa. Dada huyu anasema alikuwa anasumbuliwa na fungus pamoja na kichwa kuuma pamoja na kifua, lakini anasema baada tu ya maombezi anasikia zile fungus zimekoma kabisa, kwa sababu alikuwa anasikia miwasho na maumivu makali sehemu za siri, lakini sasa hivi anajisikia yuko mzima kabisa, anaweza akamshuhudia Yesu.
Mwambie asimame, amepona. In the mighty name of Jesus Christ.
Namshukuru Mungu, niko vizuri.
Yes.
Asante kwa uponyaji.
Ufarasi. Asante.
Mtu wa Mungu nabii, kuna muujiza mahali hapa. Dada huyu anasema amekuja wakati tumbo lilikuwa linamuuma pamoja na mguu ulikuwa unavuta sana, pia alikuwa anasumbuliwa na kifua, lakini tu baada ya maombezi anasema amepona na anaweza akamshuhudia Yesu.
Nabii wa Mungu,
Ponyeka kabisa. Yesu wa Nazareth.
Asante Yesu, nashukuru Mungu kwa jinsi nilivyokuja hapa.
Yesu wa Nazareth.
Sasa hivi najisikia vizuri.
Toka. Toka kichwani wewe nyoka. Asili ondoka.
Mtu wa Mungu nabii, kuna muujiza mahali hapa. Bibi huyu anasema alikuwa anasumbuliwa na shida kuishiwa nguvu, lakini pia alikuwa miguu inaleta shida, lakini baada tu ya maombezi anasema kwamba sasa hivi anajisikia ana nguvu kabisa.
nabii wa Mungu, mama huyu,
Kuna vitu vilikuwa vinatembea kwenye nyonga, lakini sasa hivi havisikii tena. Anasema pia anaweza hata akarukaruka hapa akatuonyesha.
nabii wa Mungu.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Starehe. Kwa majina naitwa Teddy Paulo. Namshukuru Mungu ameniponya. Nilienda kupima nikaambiwa kwamba nina uvimbe kwenye kizazi. Nikawa nimeambiwa kwamba kuna dawa nitakiwa ninunue nitumie. Nikawa nimeandikiwa zile dawa, nikawa nimenunua. Lakini baada ya kutumia ile dawa ilikuwa bado nikishika nasikia uvimbe. Nikawa nimempigia mamangu simu, nikawa nimemweleza. Mama akaniuliza, kwa hiyo daktari amekwambiaje? Akaniambia tu nitumie hii dawa, kishamaliza hii dawa nikapime tena.
In the mighty name of Jesus Christ.
Lakini nikishaenda kupima kinikuta bado kuna uvimbe, natakiwa kufanyia operation.
Chomoka ndani yake. Achia familia hii. Achia.
Mama akawa ameniambia sawa, wewe nenda utumie dawa, ikiisha uende ufanyie operation kama ukiwa bado una uvimbe.
Mwachie, mwachie.
Kuna mama mkubwa wangu yuko hapa Mwanza, nikawa nimemueleza. Mama mkubwa akawa amesema kwamba kuna mganga anazijua hizo dawa za kuondoa uvimbe. Ila mimi nikamjibu mama mkubwa, mganga wa kweli ni Yesu tu. Hata kama nikienda kupimwa nikikuta bado na uvimbe, naamini Bwana Yesu hata niacha nitapona. Nilikuwa hata nikilala nasikia uvimbe kabisa, unasikia unauma upande mmoja, hata kama kila kitu unashindwa, tumbo linajaa gesi. Lakini baada ya maombezi namshukuru Mungu, nikishika hivi sisikii chochote kabisa.
Media wageukie tu watu. Dada, unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Theodora Jumanne, natokea Machinjioni.
Jambo gani Mungu amekutendea?
Mungu amenitendea muujiza.
Ndio.
Nina mwanangu ana miaka 2. Kuna siku nilimwacha kwa mtu, lakini wakati nimerudi nilitoka tu kwenda sokoni mara moja. Nilivyorudi nikamchukua mtoto nikarudi naye nyumbani. Nikafika mtoto akawa analilia uji. Nikachukua ule uji nikampa akanywa.
Sasa baada ya kunywa ule uji nikashangaa anakojoa. Baada ya kukojoa akawa anavuja damu. Nikashangaa mbona huu mkojo unatoa damu? Nikachukua nikamwangalia. Nikakuta kule sehemu zake za siri wamemuingizia, ilikuwa yani kwenye vipimo tulipoangalia ikaonekana alikuwa ameingiziwa msumari. Walimuingizia msumari sehemu za siri, kwa hiyo zile nyama nyama zile zote za ndani zikawa zimetoka nje. Kwa hiyo nilikaa sana Seketule pale, baadaye akanifaulisha nikaa nimeenda Bugando.
Subiri kwanza.
Baada
Ulimwacha mtoto kwa mtu. Mtu ambaye tu mnafahamiana.
ndio
Kwa kule hospitali kaonyesha ameingiziwa misumari sehemu za siri.
sehemu zake za siri.
Kwa alikuwa anakojoa damu.
Baada yani ile damu alikuwa anaikojoa baada ya kuwa amemuingizia msumari, zile nyama ziko nje, yani kama vile walimchokonoa kule ndani sehemu zake za siri.
I say.
Kwa hiyo
Nilikwambia watu wana mambo wanayapitia. Wakati mwingine usione tu mtu anacheka, anakuchekea na kufurahia. Watu wana mambo wanayapitia magumu, lakini ni Yesu tu anayetoa suluhisho kama alivyotoa suluhisho kwa huyu dada. Haleluya. Ndio, karibu endelee na ushuhuda wako.
baada ya hapo nikarudi nikampeleka kwa nabii, akamfanyia maombi, akamtia mafuta. Baada ya kumtia mafuta, kwanza ilionekana mtoto kama vile ana fistula, kana anajikojolea.
Ndio.
Baada ya hapo, baada ya kuwa ametiwa mafuta, mtoto saizi ni mzima, tangia hapo akojoi mpaka sasa hivi. Yaani alikuwa anakojoa ovyo ovyo. Aikaa kidogo anajikojolea, yani mkojo unapita tu unamwagika tu.
Na ameshavuka ule umri wa kujikojolea. Yaani kabla hilo tatizo alikuwa anaweza kwenda kukojoa mwenyewe.
Ameshavuka. Alikuwa ananiomba kabisa, akitaka kwanza kukojoa anabana miguu, anaomba poti.
Anakuambia unampa poti anakojoa.
Anampa poti anakojoa. Lakini baadaye hapo ikawa yani hawezi tena kuomba poti. Kwa hiyo kama mkojo umefika anajikojolea tu.
Oh.
Anajikojolea tu, mkojo unapita tu.
Lakini natuambia baada ya kutiwa mafuta alipona kabisa.
Alitiwa mafuta na nabii. Baada ya hapo mtoto akitaka kukojoa anataka poti, analia, anampa poti, anakojoa. Sasa ndio vizuri.
Zile nyama nyama, damu nini hakuna.
Hazitoki tena na zile nyama.
Mshangilie Bwana Yesu. Ongeza makofi kwa Yesu. Na umesikia ushuhuda anasema walikaa sana wapi? Hospitalini. Ndio maana tunakwambia na wewe hata kama una ndugu yako yuko kwa mganga wa kienyeji, kesho mwambie wewe Yesu yuko Kisesa mjini. Dada, unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Neema kutoka Kisesa. Kwangu ni hapa.
Jambo gani Mungu amekutendea? Unatokea hapa Kisesa.
Ndio.
Ndio dada Neema, Bujora.
Bujora. Ndio.
Jambo gani Mungu amekutendea?
Jambo ambalo Mungu amenitendea, nilikuwa nasumbuliwa na uzazi.
Ndio.
Yaani nilikuwa nikibeba mimba, zikifika miezi miwili mitatu zinaporomoka.
Ndio.
Na zikitaka kutoka nakuwa naoteshwa kama leo, yani naoteshwa kama vile nimejifungua.
Sogea hapa hivi. Vizuri. Sogea tu hapa, sogea hapa alafu sogea mbele. Asante, asante. Ndio, kwamba ulikuwa na changamoto ya uzazi ya kubeba mimba zinaporomoka.
Ndio. Zinaporomoka zenyewe.
Na umesema kabla ya kuporomoka kulikuwa na ndoto.
Nilikuwa na ndoto, naletewa ndoto kama nimejifungua.
Ndio.
Nikiota nimejifungua huo usiku, kesho yake au kesho kutwa mimba inaporomoka yenyewe.
Ikiwa na miezi miwili, miezi mitatu.
Mitatu, ndio.
Ndio.
Hapa nipo mimba zimetoka 7, zilikuwa zinaporomoka zenyewe. Na nikimaliza miezi miwili moja nabeba nyingine. Ili ikifika hiyo hali naota mimba tena inaporomoka yenyewe. Nikipima naambiwa sina tatizo.
Kwa kumbe na hospitalini ulienda.
Ndio, nilikuwa nahangaika naenda.
Wakasema hauna tatizo lolote.
Ndio, naambiwa niko sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeona changamoto zingine za kwenye ndoto? Mtumishi wa Mungu siku ile wakati anahudumia alikwambia ushuhuda wa mtu aliyekuwa anakula nyama kwenye ndoto, baadaye tumbo likavimba, akaitwa maombezi ya kuja na mwisho wa siku akafanya nini? Akafariki. Na hospitalini walikosa tatizo.
Ndio.
Sasa sikiza na huyu dada anasema alikuwa anaota anajifungua.
Ndio.
Kesho yake mimba inafanya nini?
Inaporomoka.
Inaporomoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usidharau ndoto zako. Mwambie jirani yako usidharau ndoto.
Ni kweli.
Hizo ndoto mara unakimbizwa, mara sijui umeugua kwenye majeneza, wewe unaotaga ni misiba tu. Wewe unaotaga tu ni mwanaume wa kiroho anakuja kila wakati, sura huijui, ni kama ya mbabu fulani, kila siku ni yeye anaku. Bwana Yesu asifiwe. Ndoto ni za kushughulikiwa. Ndio.
Ndio, baada ya hapo sikio nikawa na ujauzito unanisumbua. Mwanaume ananiambia, twende tukatafute dawa, mara twende kwa mganga. Ila mimi nilikuwa nimechoka, mara ni mimba ya 8 sasa. Nikamwambia mimi nishajikatia tamaa, kama inatoka acha itoke. Ila kwa mganga sitaenda. Maana nilikuwa nikihangaika natumia, ananiambia mchango na kunywa dawa lakini hamna.
Bado zinaporomoka.
Bado zinaporomoka.
Kwa jambo gani Mungu ametenda?
Jambo alilonitendea siku hiyo, nikawa nimeenda kwenye madhabahu ya baba yetu nabii. Siku niliyofika nilikuwa nimesogea pale mbele, akaniambia binti yangu naona unasumbuliwa na shida ya uzazi. Na siku hiyo kweli nilikuwa na mimba bado changa, na siku ilikuwa inatoa damu tena.
Subiri kwanza. Ukasema ulivyoenda akakwambia unasumbuliwa na shida ya uzazi.
Ndio.
Ulikuwa umempa taarifa kwamba una shida ya uzazi?
Hapana, hapana, nilikuwa sijasema.
Maana watu wanaweza wakasema labda, au ulikuwa umewambia wahudumu wale watenda kazi.
Hapana.
Maana unajua sasa hivi kumechafuka, watu wanaharibu sana imani ya Yesu Kristo kwa sababu ya janja janja.
Ndio.
Si ndio? Unapangwa kishuhuda kwamba jamani, piga simu redioni, sema mimi nitakutabiria, sema ni mimi kweli, ni hicho kimetokea. Au ukifika kanisani unaitwa nani, unachukuliwa maelezo, alafu mtumishi wa Mungu anapelekewa, alafu sasa anakuja kusema wewe naona unaitwa fulani fulani. Sisemi kila anayetaja majina, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haonyeshwi na Mungu. Lakini sasa hivi kumekuwa na sarakasi nyingi sana. Lakini nilikwambia hivi, huyo mtu anayefanya hivyo amefilisika na Yesu wake amefilisika. Haleluya.
Amen.
Yesu wetu anaona.
Amen.
Na kuona kwake ni hakika. Haleluya.
Amen.
Ndiyo, kwa mtumishi wa Mungu akakwambia una shida ya uzazi.
Ndiyo,
Na ulikuwa hujawahi kumwambia una shida ya uzazi.
Hapana, nilikuwa sijawahi kumwambia.
Ndiyo, jambo gani likatokea?
Kwa siku hiyo alivyoniombea, kama ameniombea siku hiyo madhabahuni.
Na umesema hiyo siku wakati anakuambia kweli damu zilikuwa zinatoka.
Zilikuwa zinavuja bado.
Ina maana na hiyo ilikuwa na kwenye harakati za kuporomoka.
Ya kutoka, na mpaka nilikuwa nimeshaenda hospitalini hapo Malia.
Ndio.
Siku hiyo damu zilitoka, nikaenda hospitalini wiki yake ndo nikaenda kanisani, bado damu zilikuwa zinavuja.
Ndio, nini kikatokea?
Siku hiyo nilivyoenda, alivyoniombea, nilivyotoka hapo nilisikia amani na ile maumivu yalikata. Ile mimba mpaka sasa hivi na kazi nilikuwa nimesimama, ila sasa hivi nafanya kazi.
Mshangilie Bwana Yesu. Ongeza makofi kwa Yesu.
Amen.
Ongeza makofi kwa Yesu. Kwa ile damu ikakata, ile tatizo likapotea.
Yani ikakata, nilikuwa sili, ilikuwa yani nikibeba mimba sili mimi ni mgonjwa muda wote. Sasa hivi naenda kazini kama kawaida, nakula kila kitu.
Na sasa hivi hapo ulipo ni mjamzito.
Ni mjamzito na inacheza sasa hivi.
Ni ndio ile iliyoombewa.
Ndio, na inacheza sasa hivi.
Ongeza makofi kwa Yesu. Wachawi waliozoea kula vitoto vya watu walikomeshwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie na jirani yako, na wewe wachawi wanaokutesa wanakomeshwa. Kwa uko vizuri kabisa.
Ndio, sasa hivi niko vizuri kabisa, sisikii tatizo lolote.
Na kazi unafanya vizuri.
Na kazi, hata hapo nimetoka kazini nikakimbia nikasema nikamwaibisha shetani.
Haleluya, ongeza makofi kwa Yesu. Una jambo gani la kuambia watu ambao wamekuja na wana changamoto labda kama hiyo au changamoto zingine na hawaamini?
Kitu cha kuwashauri watu wa Kisesa na washauri, sehemu hii ni mahala sahihi kabisa. Sio kuwa watu wanapanga. Ulipofika hapa yani kuna nguvu za ajabu hapa.
Haleluya.
Yani Mungu anafanya kazi.
Haleluya, mshangilie Bwana Yesu.
Msije mkasema mara sijui pale sio sehemu sahihi, mara sijui watu wanatumiwa. Hapana. Hamna mtu anayepanga kweli. Mimi nimeona matendo makuu ya Mungu.
Mshangilie Bwana Yesu. Ongeza makofi kwa Yesu.
Amina.
Mungu akubariki sana dada.
Amina.
Na ushuhuda wako ukamilike kwa jina la Yesu na ushindi mkubwa.
Mbali wasogee upande huo. Nyanya mikono yenu juu. Asante kwa kumheshimu Yesu. Asante kwa kumheshimu Yesu. Sema maneno haya: Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Leo nimeamua kukufuata kabisa. Ninaacha dhambi zote, nifutie kwa damu yako. Ninakukubali kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kwa jina la Yesu. Asante Yesu, nimeokoka. Ya kale yamepita na sasa yote yamekuwa mapya. Asante Yesu. Baba, ninaamuru damu ya Yesu ipite na kuwaweka wafu wote kwenye maisha mapya ndani ya Yesu. Ufalme wako wakaribishe, maana kuna kinyonge kitakachoingia katika ufalme wako, bali wale wenye nguvu ya kutubu wametubu na kukubali. Baba, shetani wa mitaa, shetani wa ukoo, shetani aliyekuwa anawatesa binafsi binafsi hana nguvu tena. Ninaamuru baraka zako zisizo za kawaida zikaambatane na maisha yao. Ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Amen.